Sikitu, Sikitu, Sikitu. Sauti ya mamdogo iliniamsha asubuhi na mapema. Niliamka nikiwa na usingizi sana, nikajikuta kisha nikakaa tu kitandani. Sikitu, muda umekwenda, niandae uwahi stendi, na unajua tayari umeshakatiwa tiketi ya gari litakuacha. Sawa mamdogo. Nilijivuta kivivu nikatoka nje, nikachukua ndoo nikachota maji katika kisima na kuelekea bafuni kuoga. Nilioga chap chap kisha nikarudi ndani kuvaa. Mamdogo bado alikuwa amekaa kitandani. Fanya haraka, ni saa 11 kasoro alfajiri, una dakika chache tu za kuwahi gari, vinginevyo utaachwa. Nilijiandaa fasta fasta nikamaliza, kisha mamdogo akanivuta mkuku mkuku kutoka nje ili kuwahi stendi. Alijitwisha begi langu almaarufu kama shangazi kaja, huku mkononi akiwa ameshikilia mkungu mdogo wa ndizi. Mimi pia nilikuwa nimeshika dumu dogo la maji ya kunywa pamoja na kimfumo kidogo ambacho ndani yake kilikuwa na mihogo pamoja na ndizi nilizozichemsha vizuri na kachumbari kwa ajili ya kula njiani. Tulitembea haraka haraka sana tukafika stendi baada ya muda mchache. Oh, asante Mungu, gari bado ipo. Mamdogo alishusha pumzi na kutua begi chini. Sikitu mwanangu, nenda ukafanye kilichokupeleka huko mjini. Una miaka 20 tu, wewe bado mdogo, usijichanganye. Ukifika huko kumkumbuka baba na mama yako washafariki. Usipojipambania maisha yako hakuna atakaye kupambania. Maneno ya mamdogo yaliingia mpaka kwenye ubongo wangu. Nikasema sawa mama, sitakuangusha. Nilimheshimu mamdogo kama mamangu mzazi kwa sababu yeye ndiye aliyenilea. Abiria, abiria, gari inaondoka, ingieni fasta, twendeni. Nilikimbilia kwenye gari huku mamdogo naye akipanda akiwa ananiaga huku akilia machozi yakishuka kwenye mashavu yake. Nitakukumbuka sana Sikitu. Niliacha pia huku watu wakitushangaa, mama, hebu shuka tuondoke. Nalialia nini bana? Ilikuwa ni sauti ya konda. Haraka mamdogo alishuka na kusogea dirishani nje ya gari akiwa ananipungia mkono. Hatimaye safari ilianza kuelekea mjini ambako nilikuwa sijawahi kufika hata kidogo. Ilitimia saa 4 asubuhi. Abiria jiandaeni tukaingie hotelini. Ilishasikia sauti kubwa ndani ya gari. Gari ilielekea hotelini kwa ajili ya abiria kuchukua chakula. Walishuka wote, mimi nilibaki ndani ya gari na kufungua mfuko wangu, nikatoa ndizi 2 na mihogo miwili, nikaanza kula. Nikaangalia pembeni yangu alipokuwa amekaa jirani yangu, alikuwa ameshuka kula, na pale kwenye siti yake alikuwa ameacha kamera kubwa pamoja na headphone. Nilishangaa tu, kisha nikaendelea kula. Abiria walirudi na gari ikaondoka.
Ndani ya gari ilitanda harufu ya chips nyama ambazo watu waliingia nazo baada ya kutoka hotelini. Nilijikaza maana ili nitamanishe kiukweli. Jirani yangu aliporudi alikuwa na mifuko miwili ya chips. Alinisalimia, habari dada. Salama, shikamoo kaka. Ah, usijali, karibu chakula. Alinipatia mfuko mmoja. Wakati huo nilikuwa nimepakata ile mihogo yangu na ndizi mapajani. Asante kaka, nimeshiba. Okay, basi chukua utupe nje. Nilikodoa macho kwa aibu. Nilichukua ule mfuko na kuupakata karibu. Yule kaka alinikaribisha. Sikumjibu zaidi ya kumtingishia kichwa, ishara ya kukubali. Nilikula kwa pupa pupa mpaka nikamaliza. Aisee, zilikuwa tamu mno. Lakini nikachukua mihogo na ndizi zangu nilizokuwa nimepakia nikala na kumaliza, kisha nikashushia na maji. Abiria jiandaeni, tunaingia hotelini kupata lunch. Ilikuwa ni saa 8 mchana na gari ilisimama, kisha watu wote wakashuka. Kama kawaida, nilibaki kwenye gari na kufungua mfuko wangu, kisha nikatoa mapande matatu ya mihogo pamoja na pande tatu za ndizi. Kabla ya kuanza kula, nilinyanyua dumu langu la maji, kisha nikanywa na kunawa mikono. Nikaanza kula. Mara abiria wote wakarudi ndani ya gari. Jirani yangu pia akarudi na kuketi. Jamani, tunaomba radhi katika kusimulia, msione hivi, naomba fuatilieni tu kwa sababu bado ndo najifunza ni. Ila msijali, nitajirekebisha kutokana na maoni yenu ambayo mnatoa. Ila msisahau kusubscribe, kulike, pia na kucomment. Nazisoma comment zenu, ila najirekebisha. Hatujazoea maswala haya, ila tunajifunza funza, tutafikia katika level ambayo mnaitaka. Tunaendelea na hadithi yetu. Yule kaka alikaa kwenye siti, kisha akaniambia, umelalaje Sikitu? Huyu kajuaje jina langu? Niliwaza basi, nikajichekesha pale. Niko salama kaka. Okay, it's time for lunch. You are welcome. Nilibaki nimekodolea macho, nisijue ananiongelea ni nini. Niishia tu la tatu, sikujua chochote kile alichonisaidia. Nikaelewa alinipa tu mfuko uliokuwa na vyakula, hapo ndo nikajua amemaanisha kula. Hapana kaka, kile cha asubuhi bado hakijayeyuka, kwa hiyo bado nimeshiba. Okay, chukua mwage dirishani. Ka huyu kaka kama sio mchawi atakuwa mwanga, nilisemea kimoyomoyo. Nilichukua ule mfuko na kufungua, nilikutana na vyakula vitamu balaa, kuku chipsi, ndizi rosti, matunda pamoja na Pepsi ya kopo ya baridi sana, soda soda na kuita mara tatu. Da, nakumbuka niliwahi kunywa soda aina ya Fanta Passion siku ambayo mtendaji wa kijiji chetu alipokuwa anamuozesha kijana wake. Nilikuwa na miaka 8 tu, sikuwahi kunywa soda tena. Na miaka 20 hii ndo nakunywa soda. Nilikula kile chakula mpaka Bakisha, sikuwahi kubakisha chakula kabla. Wakati huo nakula, yule kaka alikuwa amevaa zile headphones zake, anasikiza music kwenye simu yake. Hakuwa na time na mimi kabisa. Jamani, ni mweusi mzuri tu kama roho yake ilivyo nzuri. Nilikunja ule mfuko vizuri, nikauweka, nitakula baadaye tena. Umaskini huu asikwambie mtu. Basi bwana, gari ilitembea, hatimaye ilikuwa ni saa 2 usiku. Abiria jiandaeni mkachimbe dawa. Ilisikika sauti ndani ya gari, tukachimbe dawa. Awa watu walivunja mbavu ndani ya gari. Yule kaka jirani yangu alivunja mbavu. Nilijisikia unyonge sana, nikajiamini kwenye mfuko wangu, nikaanza kulia. Hasira zangu mara nyingi zinaishia nikishalia tu. Yule kaka kuona nalia, alinyanyua kichwa chini na kusema, usijali, nyamaza, sipendi kuona machozi ya mtoto wa kike. Nimeshafuta sana machozi ya mama.